Okay, today nataka upige mfano mwenyewe wa wale ndugu zako ambao wamekaa kimya kwenye maisha yako, hawakupigii simu, hawakutafuti, hawaulizi uko wapi, they don't care anything about you. So lakini once wakiwa na shida yoyote ile, they call you like hell. Kila saa simu yao, kila saa simu yao, kila saa simu yao. I know ushakutana hii experience au you know this experience. Now this is the same experience na wewe when things turns bad. Ukiwa hauna mauzo, ukiwa hauna hela, na wewe unageuka mfano wa wale ndugu. Hebu subscribe kwanza, alafu nikwambie ni kwa nini nimekwambia maneno haya. Right. Sasa unajua sisi tunaishi au wewe umekuwa umeishi katika maisha ambayo you only work when you need something. Ndio maana unaona akaunti zako mitandaoni hazikui, Instagram, YouTube, Twitter havikui. Unakuwa hauna kiwango kinachostahili benki kwenye akaunti yako ya benki. Yeah, don't be shy. Hauna kiwango kinachostahili, hauna hela benki, hauna hela mfukoni, biashara inasuasua, biashara haikui, akaunti haikui, kwa sababu una tendency ya kufanya mambo au kufanya jitihada pale tu mambo yanapo drop. Assume hauna mauzo kabisa. Ukiona hauna mauzo kabisa, wewe badala ya kufikiria another strategy kukuza mauzo yako, badala ya kufikiria another strategy ya kujiongezea mauzo, wewe unasubiri mpaka mambo yawe mabaya. Mfano, ukiwa unadaiwa hela ya kodi au umeona kodi imekaribia, hapo utafanya sponsored, utatafuta udaku wa kupostia, utampigia simu dukahuru, una struggle a lot. So maisha yako yamekuwa in cuts, kwamba utafanya jitihada ya biashara kwa sababu unataka hela kulipa madeni au kulipa kodi. Okay, utafanya jitihada kwa sababu labda unadaiwa ada ya shule. So maisha yako yamekuwa in gaps. Kwa hiyo unapambana na maisha yako kwa sababu unajua nadaiwa kodi, nadaiwa hela rent, nadaiwa hivi. It's the same. Maisha ya kwendi hivyo. The same na account yako ya Instagram. Siku umeletewa mzigo mpya ndo utafanya jitihada, utaingia, uta like, utashare katika Insta story, utaenda live, you do everything kwa sababu ya kitu fulani. Na kile kitu unachokifanya is just a temporary issue. Let me tell you something. Maisha ya watu masikini yako kwenye kusatisfy issue ambazo ni temporary. Mfano, masikini ndo anaamini kwamba nikienda kunywa kidogo na relax, stress zinapungua. Maskini ndo anaamini kwamba nikicheat na mkomoa alonicheat. You see, hizi ni temporary situations. Sasa na wewe umeturn up, umekuwa mtu wa temporary issues. Natafuta kodi, natafuta ada ya shule, natafuta, ina maana this haitakaa ikupe mauzo endelevu kila mwezi. Kila mwezi unakuwa na mauzo milioni 1, mwezi mwingine 600,000, mwezi mwingine milioni 10, mwezi mwingine hamna kitu kabisa. Ni kwa sababu wewe unafanya jitihada pale tu mambo yanapokuwa mabaya. Sasa hebu achana na wale ndugu ambao wanakutafuta pale tu mambo yao yanapokuwa mabaya. Badilika. Kwa ni ule ndugu ambao unatumiana message, mnapigiana simu, mnaonana mara kwa mara. Set your goals. Tumesema goals ni kama kupanda ngazi. Sasa imagine mtoto mdogo wa miaka 2 ambaye anaanza kutembea, ukamwekea ngazi ambayo imetengana tengana. You know ngazi zinavyokuwa. So zile ngazi zinakuwaga unakanyaga hapa and you step forward. Sasa assume hii haipo, so ukanyaga hapa haizi fika hapa kwa sababu hii ni mtoto mdogo. The only way atafika hapa ni kuongeza vimstari vingine. Ndio maana tunasema tuweke malengo makubwa alafu tuyavunje vunje katika malengo madogo madogo. Anza kujiwekea kalengo ka siku, jiwekee kalengo ka wiki, jiwekee kalengo ka mwezi, jiwekee kalengo ka miezi 6, mwaka na kadhalika. Kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu unakuwa haufanyi kazi on pressure. Mfano, sema siku hii ya leo wewe jitahidi niweke akiba asilimia 10 ya hela yangu niloipata, au asilimia 5 au asilimia 20. Alafu nijitahidi leo niongeze bidii at least nifikie lengo langu la asilimia 10. Namna hiyo ukiwa na kasystem ka siku katatengeneza kasystem ka wiki, kasystem ka wiki katatengeneza kasystem ka mwezi, kasystem ka mwezi katatengeneza kasystem ka miezi 3, 6, mwaka na kuendelea. Kwa hiyo wewe unakuwa spidi yako ile ile ukiwa nacho, ukiwa hauna. Spidi yako inakuwa ile ile ukiwa na shida na ukiwa na raha. Lakini ukiwa unafanya jitihada tu pale mambo yanapokuwa mabaya, hiyo ni dalili mbaya sana ya wewe kuteseka na kuteseka always. Wanasema jisaidie uweze kutengeneza your active income. Now wewe sio tu active income, hauna hata Yaani hauna hata jitihada ya kutengeneza active income, huna active income kwa sababu unatafuta tu hela ya kodi, natafuta hela ada, natafuta hela ya nguo. As, na naelewa hii ni situation ya baadhi ya sisi wa Tanzania. Hatukulelewa katika mazingira ya kutengeneza misingi au mipangilio ya miezi, mwaka. Hatuna taratibu hizo. Ndio maana wengi unafanya kazi, baada ya miaka miwili mitatu ukiacha kazi, mambo yanakuwa mabaya. Wengine tunajiajiri biashara zetu, lakini tunakaa in 5, 6, 10 years, baada ya muda tunarudi tena kama ombaomba. Ni kwa sababu tunaishi kwenye spidi ya yule ndugu ambaye anapiga simu tu mambo yanapokuwa mabaya. Hebu na wewe acha kujipigia simu mambo yanapokuwa mabaya. Tengeneza strategy ambayo utaweza kujipambania kila siku, kila siku bila kusubiria mambo yanapokuwa mabaya. Sasa hivi unaona followers wameshuka, wanadondoka, ndio utaweka jitihada. Ukiona mna likes ndio unaweka jitihada. Kwa nini usingekuwa na ile jitihada tu wakati likes zipo? Kwa nini usingekuwa na ile jitihada wakati followers wanakuja? Kwa nini usingekuwa na ile jitihada wakati account yako iko on hike? Kwa nini usingekuwa na hiyo jitihada wakati mauzo dukani yako mazuri? Kwa nini unasubiria mpaka mauzo mabaya ndio uweke jitihada? Kwa nini usingekuwa na jitihada kabla watu wajaondoka katika maisha yako? Watu wanakuwa katika maisha yako, hauna jitihada nao, huna mapenzi nao, hauna ukaribu nao, hauna muda nao. Watu wakishaondoka katika maisha yako, unajifanya unapiga simu, nimekumiss. Nakumbuka siku tulienda hapo, unakumbuka nini bwana? You don't have to be like this. You need to know exactly what you're doing. Set your own strategy, set your own plan, set your own goals and work on your goal every day, every day. Namna hiyo. Usisubiri mpaka mambo yawe mabaya ndo uanze kuhangaika. And let me tell you something. Kama hao ndugu wanaokupigia simu wakati mambo ni mabaya, una ignore simu zao na unakasirika, it's the same wakati wao unapambana unaweka jitihada, wakati uli ignore watu wakiwa katika maisha yako. Ni sawa na wakati akaunti yako inafanya vizuri uka ignore, sasa hivi imeshuka unataka kufanya jitihada. No one is following you. Na kila mtu anajua ukiwa katika high na kuna mtu anajua ukiwa katika lows. Ukiwa katika your downfall, ukaomba msaada kwa mtu, the same way atakutreat kama ulivyomtreat wakati uko katika your high peak. So once yuko katika high peak, respect people, do the effort, fanya jitihada. Na when you are at the downs, do the same. People will still regard you the same always. So my call today is, tengeneza strategy ya ukuaji wako, don't wait until you fall. Second, tengeneza strategy ya pesa zako, usisubiri paka kodi ije, una tabia. Another thing is, tengeneza ukaribu na watu wako, usisubiri paka waondoke ndio ujifanye unawakea. No one cares when they don't care anymore. If people care for you and you don't care, they walk away, they never care. If they come, wanakuwa wanafiki. They will pretend every day. So that's my pep talk today. Kama bado hujanifollow, I mean hujasubscribe katika channel zetu, subscribe, nenda kwenye Instagram to follow, TikTok to follow, Facebook to follow, Vero to follow. Yeah, by the way, Vero nimewaahidi kila siku nitawaambia, I'll come up na Vero strategy, nitawaambia how to grow there. But follow us on our social media platforms and please subscribe on our YouTube channels here. Share na marafiki zako please. Kama hii imekumotivate, imekubariki, tell me on a comment kama imekubariki and I will gladly reply to your comment. Share na marafiki zako pia. Until next time,